Mungu wangu, Mungu wangu mimi. Mama.
Shem. Shem, kwani kuna nini?
Nimeumia. Nimeumia Shem.
Basi sikia. Jikaze basi nikupeleke hospitali utoke hapa nje.
Siwezi Shem, nimeumia. Shem, nichukue tu. Shem, siwezi mimi. Mungu mimi. Nimeumia.
Shem. Basi jikaze basi utoke hapa nje nikupeleke hospitali.
Nimeumia sana.
Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu. Nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu. Nahitaji haki yangu, haki ya mali zangu.
Shem. Shem, jamani, mimi nimeumia. Shem.
Shem, kuna nini?
Hapa Shem, nimeumia.
Basi kama umeumia fanya utaratibu nikupeleke hospitali.
Shem, niangalie kwanza.
Fanya utaratibu. Sasa mimi nakufuna kutibuje sasa? Nikupeleke hospitali.
Shem.
Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu. Nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu.
Pole sana mwanangu. Boniface ni mtoto mbaya sana, na unachotakiwa kutambua, Boniface ni mtoto mbaya sana. Amediriki kukuwekea sumu kwenye juisi pasipo kumfanyia kosa lolote. Ila uwe naye makini sana, make licha ya kuwa hapa nyumbani ameshafukuzwa na baba yake, hatujui huko mtaani ameenda kujipanga kistaili gani. Ila anachotaka kuambia mwanangu, kupitia hili lazima nitalipa kisasi. Sitoweza kunyamaza kupitia hili.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, ila nashukuru sana kwa kuniwaisha hospitalini.
Usijali mwanangu, hilo lilikuwa ni jukumu langu. Tambua kabisa wewe ni mtoto wangu wa pekee, nisingeweza kukuacha hapa muda mrefu ukiwa na tayari umeshakula sumu.
Asante mama, ila kuhusiana na Boniface usiwe na wasiwasi. Hali yangu ikishakaa sawa, mimi mwenyewe nitajua tutamalizana vipi.
Sawa kabisa.
Okay, lakini mama, nahisi njaa.
Usijali mwanangu, sasa hivi naenda kukuandalia chakula.
Sawa mama, nakupenda.
Nakupenda pia mwanangu.
Haya.
Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu. Nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu. Nahitaji haki yangu, haki ya
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, juzi ulihitaji haki yako ya tendo la ndoa, hivyo leo nimejipanga kisawasawa kwa ajili ya kupatia haki yako ya tendo la ndoa, na kama utajali mke wangu, nitakupatia hadi nyongeza.
Alex, huoni aibu? Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Yaani kimoja dakika 2 ndio unajitetea? Kuwa na aibu basi. Ha!
Grace, unamaanisha nini unaposema hivyo?
Lakini mbona mimi nilikupatia haki yako ya tendo la ndoa? Grace.
Alex, huoni aibu? Nyongeza gani unaweza ukanipa? Wahenga walisema usiache mbachao kwa msala upitao. Niache nipumzike, na mimi nahitaji haki yangu ya kupumzika kama wewe juzi ulivyohitaji.
Ah, Grace mke wangu.
Niache bwana wewe. He! Mbona kwa king'ang'a mwanaume, si ulale?
Mke wangu. Lakini juzi ulihitaji haki yako ya tendo la ndoa na nilikupatia.
Mke wangu.
Unataka kuniambia unataka kulipa kisasi?
Alex, usinisumbue bwana, nahitaji kulala.
Mke wangu. Mke wangu. Kwa nini usinielewe lakini?
Alex, ukirudia kunishika utajua upande wangu wa pili.
Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu. Nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu. Nahitaji haki yangu, haki.
Shoga yangu, naona hali ya leo imetatanisha sana.
Yaani weacha tu, niko hapa toka asubuhi, yaani hadi nachoka.
Au mimi nahisi kwa sababu msimu wa sikukuu umepita, watu wamesuka sana, ndio maana.
Masponsa hao pia wamefulia.
Hata kama, lakini sio hivyo.
Kwanza shoga yangu nimekumbuka.
Mm.
Unamkumbuka yule dada mweupe mweupe hivi, kibonge ana nywele ndefu?
Namkumbuka.
Shoga ameachika.
We,
Tena kaachika kwa kishindo.
Mambo jamani. Ah, mashoga zangu. Tina mambo.
Haya bibi wewe, kilichokuleta hapa ni? Au umesahau kitu gani? Shoga, bibi huyu alikuja hapa, nikamwambia yangu, nikamwambia kuna bwana moja mbili tatu ananitaka. Akanishauri, ho, usimkubali, ho, achana naye, ho, lana. Bibi huyo kumtaka bwana yule tena kamtongoza.
Kwa hiyo Tina, muda wote huo unazunguka. Mimi hadi nilikuwa nishaanza kuogopa, nikajua ni kitu cha maana. He? Kumbe unazungumzia mabwana? Eti hata kama ni wewe dada. Jamani, karne hii unataka bwana na peke yako. Karne hii shoga kushare.
Yaani bora huyo bwana unaishia naye umjui, ila mtu unaishia naye unamjua. Shoga, bwana hakutaki. Kila siku michozi jabwa jabwa, ananitaka nginja nginja, kutwa kiguna njia kwangu. Bwana hakutaki.
Bwana si hanitaki. Kwa hiyo wewe kinachokuuma ni nini? Niache sasa, kama hanitaki nitakuonyesha.
Na kwa taarifa yako, mimi huyo bwana simtaki. Simtaki. Wewe si unamng'ang'ania? Mchukue. Toka.
Naondoka ndio.
Nenda, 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 nenda. Nenda. Bwana amekuchoka shoga, umechunda. Nachoka mimi jamani.
Hii dunia.
Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu. Nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa.
Melissa, bila shaka ulipata taarifa kwamba mimi nilipatwa na changamoto, na ni changamoto ambayo ilinifanya mimi kulazwa hospitali. Kwa akili yangu Melissa, nilijua kwamba utatokea pale hospitalini ili kujua naendeleaje, ujue ni changamoto gani imenikumba. Lakini cha ajabu Melissa, hukuweza kufika hospitali wala kuniona. Na mbaya zaidi, ulishindwa hata kutuma meseji kwamba Vincent unaendeleaje, Vincent una changamoto gani? Ulikaa kimya. Melissa, najaribu sana kuonyesha jinsi gani na kujali na kukupenda. Kumbuka wewe ni changamoto kubwa kiasi gani ambazo zimekukumba, lakini nimekuwa bega kwa bega na wewe na kusaidia Melissa, najitoa kwa ajili yako. Leo wewe umeshindwa kuja kuniona tu hospitalini, unashindwa hata kunitumia meseji kwamba Vincent unaendeleaje. Melissa, hata kama unipendi ndio hivyo kweli mamangu?
Vincent bana, unavyolalamikia kwamba sija kuona hospitali utazani ungefariki. Na wakati nikikuona wewe ni mzima kabisa hapo ulipo. Afu una ndugu zako kibao wanaweza kukuangalia, sio lazima mimi hapa. Hapo hapo nimekumbuka. Yaani ni kitu gani hicho Vincent kilikutoa ulipotoka ukaenda mpaka kwa mjomba kumwambia kwamba unataka kunioa, na wakati hilo swala Vincent tushalizungumza wewe na mimi, na nishakwambia kabisa mimi sitaki kuolewa na wewe, wewe sio chaguo langu.
Shemeji, mbona kama namfokea msela wangu? Mwenzako anajaribu kuelezea hisia zake kwamba alilazwa hospitali, hukumpigia simu wala hukwenda kumwona, ndio inasababisha mjibu shiti kiasi hichi. Licha ya mambo yote aliyokusaidia, unashindwa kutambua ni jinsi gani anavyokupenda Vincent. Ni wanawake wangapi wako mtaa huu, lakini Vincent anaamua kupoteza gharama zake, anatumia pesa zake kwa ajili yako wewe. Huoni jinsi gani anavyokupenda? Shemeji, ukipendwa pendeka. Maisha hayawezi kuwa hivyo hata siku moja.
Na wewe ishia hapo hapo bwana. Shemeji yako nani? Ukiniangalia mimi naweza nikaa shemeji yako kwa nani yani? Huyu Vincent au labda kama kichwa changu hakipo sawa. Ila kama akili zangu zipo vizuri, siwezi nikawa na Vincent. Kingine, naomba usiniite hilo jina shemeji. Ukome kama ulivyokoma kunyoa ziwa la mama yako. Are you there?
Melissa.
Nawachukia.
Umefanya nini sasa? Umefanya nini? Nakuuliza umefanya nini Tilo?
Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu. Nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa.
Vipi Shem?
Safi tu Shem.
Umewaka leo? Hongera.
Asante, japo ni kawaida tu.
Eti kawaida. Okay. Vipi mazingira hapa nyumbani unayonaje?
Mazingira ni mazuri. Pia hongereni sana, mmejitahidi kwa kujenga.
Asante. Japo pa kawaida tu.
Samahani Shem, naomba nikuulize swali.
Uliza tu, hamna shida.
Vipi, upo kwenye mahusiano?
Kwa nini umeuliza hivyo Shem?
Amna. Kwani kuna ubaya?
Hapana, hakuna ubaya. Na pia ni kweli kuwa nipo kwenye mahusiano.
Hongera. Inaonekana huyo mwanamke anafaidi sana, maana uko vizuri. Anyway, mimi niko ndani.
Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu. Nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa.
Tina, kwa unataka kuniambia kwamba mpaka sasa hivi bado hujakubaliana na maombi yangu?
Wilson, nashindwa kutoa maamuzi kamili kuhusiana na hili swala kwa sababu wewe ni kama kaka yangu na ni ngumu sana kubadilisha neno kaka kuwa mpenzi. Naogopa sana, naogopa nisije kuwa nimefanya maamuzi ambayo sio sahihi. Naogopa, naogopa sana.
Tina, fanya kama hamna historia yoyote ambayo imeshawahi kutokea baina yangu mimi na wewe hapo awali. Unajua wewe ni mwanamke wa tofauti sana na una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Natamani sana hapo baadaye uje uwe mke wangu, tujenge familia iliyo bora na sio bora familia. Ndio maana najaribu kukwambia hivyo, sijasema hivyo kwa nia mbaya. Tina, wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Nafurahishwa sana na mwenendo wa tabia yako. Tina, mimi nakupenda.
Wilson, naogopa.
Tina.
Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu. Nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu.
Oya wanangu, vipi? Mbona vikao vya ghafla ghafla sana, kuna nini?
Wanolini, yani hapa sio poa kabisa yani. Si tumetoka kwa Melissa demu wake na mshikaji hapo. Sasa ile mazungumzo yanaendelea, Melissa kamtia makofi mshikaji.
Pale mimi nikaona sio fair kabisa, mwanetu natiwa makofi, mimi naangalia hivi. Oa. Nimshika Melissa hivi, nimtia banzi, nikamtia ubapa. Oe. Mwanetu akanimind. Ndio maana mpaka sasa hivi hatuelewani hapa.
Kwa maana leo sakata ndio ilikuwa inaendelea leo.
Muda huu.
I wish ningekuwepo kwenye huo mchezo. Yule dem ningemshika, ningemtia makofi. Ningemtia mabanzi. Haiwezekani amzalilishe mshikaji kiasi hicho.
Wanangu, kama ni mission, tumechezeshana mission za kutosha sana, lakini hamna chochote kinachoendelea. Tumeongea na Melissa sana, tumetumia maneno mno, lakini mpaka sasa hivi Melissa hamtaki kabisa mshikaji wetu yani. Licha ya kutumia gharama nyingi sana kwa ajili ya Melissa, bado matokeo hayaeleweki. Sasa basi, sasa hivi haitakiwi tutumie maneno tena, ni action. Oya mwanetu, si unataka moyo wako uwe na amani? Licha ya kutumia gharama nyingi sana, lakini bado haioni thamani yako. Sasa basi, ili wote mpate hasara, yule dem tumuue.
Hivyo unakisikia unachokizungumza wewe? Na kuuliza Tilo, umekisikia ulichokizungumza hapa? Unajua mwanangu, sitaki kunichanganya. Yaani umeshaharibu na bado unataka kuharibu tena. Mwanangu, unaelewa kabisa ni jinsi gani mimi Melissa nampenda. Hakuna mwanamke ninayempenda zaidi ya Melissa. Na ndio maana nimeweza kutumia gharama zote hizo. Natumia gharama, lengo ni kuwa na Melissa. Sasa unaposema nimuue, maana nipoteze vyote, si ndio? Yaani nimpoteze Melissa na bado nipoteze pesa zangu. Unajua tangu nikujue mwanangu, sawa? Leo ndio umeongea pumba. Kati ya siku ambazo umeongea pumba mwanangu, leo umeboronga. Yaani umeavagaa. Nini hicho sasa unazungumza? Mwanangu hujao kweli yani.
Sema nini Tilo? Umezingua. Kubali kataa, umezingua. Asa unatuhitaji michongo ya kitoto kiasi hichi. Tumuue, yani tumuue kivipi yani? Wewe kwamba hujui kama mshikaji katumia gharama zake na haja gain chochote. Alo unasema tumuue. Sikia. Mimi na wazo moja. Afu wazo langu ni double chance. Cha kwanza, yule demu inabidi tumteke ndani ya wiki moja. Alafu then mshikaji aje ambake. Kwa kufanya hivyo atakuwa amefidia gharama zake. Baada ya kumbaka ndo tu.
Hivi nyie mmepanikizana mbegu gani katika vichwa vyenu ya kijinga kiasi hicho? Yaani na wewe unamuunga mkono huu mpumbavu, si ndio? Nikajua unakuja na wazo la maana kuliko huyu mwenzako. Alafu na wewe unapita mle mle. Wanangu, ngoja niwaambie kitu kimoja. Nimeshawaambia hakuna mwanamke ninayemthamini na kumpenda katika moyo wangu zaidi ya Melissa. Hilo inatakiwa mlitambue. Unapokuja na plani za kumbaka alafu nimuue, huo ukatili wa kiasi hicho nawezaje kuufanya kwa Melissa mimi? Nawezaje? Wazee, kama hamna mawazo mengine na kama hamwezi mkatumia akili yenu vizuri kunishauri mimi, basi mimi na nyie basi tuishie hapa, tusipeane mawazo hata siku moja. Upumbavu gani huu? Siwezi ku give up kumtafuta Melissa mpaka nitakapohakikisha Melissa anakuwa katika mikono yangu, na siwezi kufuata mawazo yenu ya kipumbavu. Naona hamna kitu tena. Pumbavu.
Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu. Nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu.
Mavise.
Nakuja mume wangu.
Ah, se unanichosha mama.
Haina utamu ila shubiri, nahisi kama mwenzangu kanibia akili. Nikisema neno anajibu kikatili, nidai haki yangu kwa nguvu ndo nafikiri, au nini nyamaze uovu ni ufanywe kuwa siri. Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu, nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu, nahitaji haki yangu, haki ya mali zangu, nahitaji haki yangu,